Ni sahihi kabisa. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza katika mambo ambayo hataki kufanyiwa mchezo, ni masala ya kutamka talaka. Mtu akisema wewe si mke wangu, basi hii inaingia katika maana ya talaka. Ni michezo hii, na wakati mwingine ni hatari, inaweza kupelekea dhamira, kwa sababu nia, innamal a'malu biniyati, hakika maneno au matendo yanaweza kuhukumiwa kutokana na nia yule mtu moja kwa moja. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama katika aya nyingine katika Qur'ani kule anasema la yu'akhidhukum Allahu bilaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hawachukulii makosa pale inapokuwa wewe hujadhamiria moja kwa moja kufanya kutamka jambo hilo, lakini anawachukulia katika makosa na kuingizia katika hukumu pale mtakapokuwa mmekusudia na nia yenu ni thabiti katika hilo. Unaona sasa hapo. Kwa hiyo kinachoplay part ni ile nia yule mtu moja kwa moja wakati huo, wakati anafanya jambo hilo. Kama alisema kwa nia au kama ulisema kwa nia kabisa wewe sio mke wangu, basi inakuwa ni talaka. Lakini kama ilikuwa unachezea chezea tu, basi hii moja kwa moja inakuwa si hukumu ya talaka. Kwa hiyo kama utakuwa ni utani utani wa namna hii, basi inabaki kwamba si talaka, kwa sababu ilikuwa ni aina fulani ya utani. Lakini hata baadaye pengine mtu, oh, umeniacha kweli? Ah, nilikuwa nakutania tu. Hii watu waendelee, lakini ni makosa, ni matatizo makubwa. Wakati mwingine unamtia katika mke katika wasiwasi, katika mashaka. Kwa hiyo si jambo la kuchezea chezea tena baada ya kuwa na ilmu kwa sasa. Sema hapo ulikuwa unasema mwanzo ulikuwa una ilmu, lakini sasa umekuwa na ilmu, basi jihadhari, tahadhari kabisa, usitumie tena lafdhi ya namna hiyo kumwambia mtu mkeo. Ni jambo ambalo linaweza kufanya mmekwisha tengana, mmepeana talaka hapo, waliyadhu billah. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu ni katika ujahili, pengine katika ujinga, na ilikuwa unayasema pengine kwa istihzai na mzaha, basi bado ni mkeo inshallah huyo mwanamke. Lakini kuanzia sasa tena, baada ya kuwa na ilmu hii, basi jihadhari, na ukisema na nia yako ikiwa ni thabiti, inakuwa ni talaka. Allah wahifadhi na wadumishe katika maisha mazuri ya ndoa yenu. Wallahu a'lam. Lete msamaha, lete istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, hasa wewe baba ambaye ndio pengine ulikuwa ukitamka hivyo, muombe Allah msamaha kwa wingi, na msamaha huo ukithirishe na umtake na radhi hata na mkeo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutakabali pengine katika hali ambayo ulikuwa umefanya katika zama za ujinga. Wallahu a'lam.